Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Vita ya kiroho lengo lake kubwa ni kuzuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na nataka nikwambie, ukiwa mwombaji, ukiwa kiongozi, ukiwa mtumishi, usitiwe moyo. Unapokuwa na utumishi, ndipo sasa unakaribia kupambana na adui. Somo ni pana, nitafupisha vitu kadhaa. Efeso 6:12, andika. Andika Isaya 42:22. Unaandika hivyo vitu.
Efeso 6:12 Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi.
Sasa kwenye vita ya kiroho maana yake tunashindana. Watumishi wa Mungu nisikilize vizuri. Hautasikia unashindana na Ernest. Hautasikia unashindana na watumishi wa Mungu Severe au hivyo nini. Utasikia unachoshindana nacho. Kwa hiyo kwenye maisha yako, kwenye vita ya kiroho, ondoa mawazo yako na macho yako kwa mwanadamu. Ukashangaa timbwili linatengenezwa ili ya kwamba uondolewe kazini. Usimwangalie yule boss anayekufanyia timbwili. Ukimwangalia yeye, vita imekushinda.
Amen.
Vita imekushinda. Haleluya.
Amen.
Una familia, una mke, una mume. Kwenye ndoa unamwangalia yule mama kwamba huyo hamna kitu. Huyu ananifanyia haya, mume ananifanyia haya. Hiyo vita itakushinda. Baada ya kuangalia yale, angalia roho iliyoko nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani hatumkimbii, shetani anatukimbia. Maandiko yanasema mkaribieni Mungu, alafu fanyeni? Mpigeni, mpigeni. Kwa hiyo unapomkaribia Mungu, shetani moja kwa moja unampinga. Unapompinga yeye anakukimbia. Hatumkimbii shetani, tunasimama tulipo, shetani anatukimbia. Anasema nafasi ya shetani haikuonekana kule juu mbinguni. Kwa hiyo tangu mwanzo mamlaka ikiwa juu yako, hakuna vifungo na vita vitakavyokuzuru, ijapokuwa vitakuja. Bwana asifiwe sana. Efeso 6:12. Kuna vitu vinne nataka tuongee. Kuna vitu vinne nataka nikufunulie maandiko. Twende.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana yake sio vita ya kimwili. Zamani walikuwa na vita ya kimwili, my friend. Ulikuwa unasikia Daudi amewachinja watu fulani. Ulikuwa unasikia Elisha au Elia amechinja watu fulani. Lakini hii vita tulionayo ni kubwa kuliko ya Agano la Kale. Unajua kwa nini ni kubwa kuliko Agano la Kale? Kwa sababu kwenye agano hili la Yesu Kristo, shetani anafanya kazi wakati wote, masaa yote. Kabla ya Yesu kuja, zilikuwa bado hakuna kitu kinaitwa nyakati za mwisho. Yesu alipokuja, zikaanza kuhesabiwa nyakati za mwisho. Kwa hiyo shetani anajua baada ya Yesu kuwa amekufa, amefufuka, amepaa kwenda mbinguni, anajua muda wake ni mchache. Kwa hiyo utendaji kazi wake ni mkubwa kuliko tunavyofikiri. Sasa anasema kushindana kwetu sio damu na nyama, bali twende hapo,
Bali ni juu ya ufalme na mamlaka,
Kwanza notes moja, wafalme au ufalme, principalities, ufalme. Namba mbili,
na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili,
na mamlaka. Hiyo ni point. Na mamlaka. Namba tatu, wakuu wa giza. Endelea.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya. Nipungie mkono na hii. Pungia mkono namna yako, mchapie Yesu makofi. Nataka nielezee kitu fulani hapa. Nianze. Watumishi wa Mungu, kushindana kwetu ni juu ya namba moja, falme. Falme. Hizi falme ndio level ya mwisho ya utawala wa ulimwengu wa giza. Nikupe mfano kwenye taifa kama la Tanzania. Mfalme aliyekaa pale kwenye utawala wa taifa la Tanzania ni rais au nafasi ya urais. Kwa hiyo unaposema falme, maana yake unazungumzia the topest authorities. Unazungumza principalities zenye uwezo na mamlaka wa kutawala vitu vyote. Na ndio maana rais akisema nataka barabara ipite pale, hakuna wakubisha. Nataka kitu fulani kifanyike, kinafanyika. Kwa nini? Hana mamlaka ya juu. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya falme, maana yake tunazungumzia mamlaka kubwa katika ulimwengu wa roho.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize. Hizi falme ndo zinaamua vitu kadhaa. Moja ya kitu kinaamuliwa na falme ni aina ya maisha na mifumo ya maisha yako wewe. Naomba nisikilize vizuri. Mfumo wa maisha yako wewe unaamuliwa sio na mapepo, hauamriwi na mamlaka, hauamriwi na wakuu wa giza. Mfumo wa maisha yako wewe unaamuliwa na mfalme mwenyewe. Ndiye anayeleta katiba ya namna ya kuishi hapa Buzuruga. Ndiye mtoa katiba, mtoa dira ya namna ya kuishi kwenye eneo unapoishi. Kwa hiyo mfalme ndiye anaamua mfumo. Sasa nisikilize vizuri. Mfumo wa maisha yako wewe ndio unaamua kufanikiwa kwako au kutofanikiwa kwako. Na ndio maana wafalme hawapambanagi na watu wa kawaida. Wafalme au mfalme anapambana na kanisa, anaweza kupambana na mchungaji, anapambana na mtu mwenye mamlaka ya juu kwenye habari za ulimwengu wa roho. Mfalme. Hizi falme ndio zimeamua. Kuna watu wako kwenye familia fulani imefungwa neema ya wokovu isiingie. Kuna watu wanakoo ambazo hawaokokaji, hata wakijaribu kuokoka wanarudi nyuma. Kilichoamua ni ufalme au falme za mahali pale. Falme zimeamua. Bwana asifiwe sana. Hizi ndio zinaamua, zitakuruhusu uokoke, lakini utabaki kuwa ombaomba. Zinakuruhusu uokoke, lakini ubaki kuwa maskini. Zimeamua falme. Falme zimeamua. Zimeamua huyo mtu acha aokoke, lakini atabaki kuwa ombaomba. Falme inaamua ya kwamba acha aolewe, lakini hatapata ndoa. Falme zinaamua, nasema kwenye ukoo hakuna mtu wa kuolewa. Falme imeamua. Kwa falme inakutengenezea mfumo. Sasa nisikilize. Na ndio maana kuna watu ukiomba hana pepo, pepo hazilipuki, lakini mfumo wake wa maisha umevurugika. Sijui kama unanielewa. Kuna watu ukiomba hawana pepo, hazilipuki, ila mfumo wake wa maisha umevurugwa. Umevurugwa na nani? Hajavuruga pepo, hana mamlaka. Mwenye mamlaka ya kuharibu mfumo ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kuwa mlokole, umeokoka, unaomba, unaimba, unahubiri, unafanya vitu vyote, lakini mfumo wako wa maisha umeharibiwa na falme. Ukijaribu kitu fulani kinashindikana. Ukijaribu kwa habari ya uchumi unashindikana. Ukijaribu kwa habari ya kupiga hatua inashindikana. Hauna pepo sawa, hata tukiomba pepo halitoki, lakini mfumo wako wa maisha umevurugwa. Umevurugwa na nani? Mwenye mamlaka inaitwa. Pia mfumo wako ukikamatwa na falme, kuchomoka ni ngumu. Ndio maana unaweza ukaishi miaka mingi kanisani, umeokoka, unakuwa mwaminifu, unakuja kanisani, unahubiri, unaimba, lakini mfumo wako wa kuendelea hausogei. Si ati una pepo, hauna pepo, ila shida falme zimekamata. Na hizi falme zinapenda kuwashika kina nani? Sio washirika wa kawaida, zinapenda kuwashika watu wenye mamlaka, wahubiri, waombaji, wazee wa kanisa, watu wenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hawa ndio wanateswa na falme. Zinaweza zikamshika hata askofu. Falme. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautaomba kwa mzee wa kanisa ukakuta pepo, ila amefungwa kifungo cha falme, ndio zimefunga mfumo wake. Akijaribu mambo yaende, ni falme zimefunga, ila pepo hana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka nikwambie leo, pepo ni level ya chini sana ya mamlaka ya giza. Na ndio maana siku moja wale jamaa wanafunzi wakamwambia Yesu, tumetoa pepo wanatutia ise, tunamshukuru Mungu. Umetupa mamlaka, tuna uwezo. Akasema sikiliza, nyie hamuelewi. Pepo ni kitu kidogo. Acha kufurahi kwa sababu pepo wanawatii. Furahi kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Pepo ni level ya chini sana, ya mwisho. Na ndio maana anasema majeshi ya pepo wabaya mwisho kabisa. Falme zinaamua maisha ya watu fulani kuishi. Kwa hiyo kama unapambana na vita ya falme, my friend, lazima ukae katika mkao wa kubeba ufalme. Maandiko yanasema tumenunuliwa kwa damu yake, kwa kuchinjwa kwake tumenunuliwa, na akatufanya kuwa uzao wa kikuhani. Hey, pamoja na uzao wa kikuhani tumekuwa Na ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hujanielewa? Fungua Danieli. Nikuonyeshe falme zinafanyaga kazi gani. Kuna watu wako hapa wanapigaga kila siku, pepo toka kwa jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu. Mume wako bado anaendelea kujichanganya, unasemaga pepo toka kwa jina la Yesu, pepo toka kwa jina la Yesu, madeni yanaendelea, pepo toka kwa jina la Yesu, umaskini unaendelea, pepo toka kwa jina la Yesu, maisha yanaendelea kudidimia. Shida iko juu kwenye falme. Hapo lazima ugeuze kupiga falme, sio tena pepo. Danieli 10:12, 13 nasemaje? Alipata nisomee. Tumishi soma.
Danieli
12 hadi 13.
10:12 hadi 13, Biblia inasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi
Lakini mkuu wa ufalme, sikia, prayer warrior aliyekuwa anatisha Babyloni au Babeli kipindi hicho alikuwa anaitwa Mwamba Danieli. Alikuwa anaitwa Mwamba Danieli. Danieli inasemekana alikuwa anafunga na kuomba, anaomba kila siku mara tatu, akipiga magoti asubuhi mpaka masaa 6, kwa sababu kwenye lenki au majira ya kimungu kuna masaa matatu matatu ambayo Yesu anaelezea hata wakati wanaelekea kuzama akina Petro na nini. Kwa hiyo akipiga magoti anatembea awamu ya kwanza na ya pili masaa 6. Awamu ya kwanza masaa 3, awamu ya pili masaa 3. Anapiga tena. Kwa hiyo alikuwa anaomba zaidi ya masaa 18 kwa siku. Kwa siku. Juzi niliwaambia, sijui ni watu gani, nikamwambia watumishi wa Mungu, ifike wakati kanisa lijue ya kwamba pamoja na kutoa, pamoja na kuimba, pamoja na kuhubiri, bila maombi hatuwezi jambo lolote. Bila maombi hatutoboi. At least toa 10% au fungu la 10 la muda wako. Huyu prayer warrior anaitwa Danieli. Danieli akaenda mbele za Bwana akaomba siku 21. Alipoomba siku 21, sikiliza kilichotokea siku ile ile alipoanza kuomba, maandiko yanasema majibu yake yalitokea, majibu yake yaliachiliwa. Lakini kitu gani kilisababisha achelewe kupokea majibu? Kilichosababisha sio pepo. Pepo zilikuwa zina mamlaka ya kumgusa Danieli. Kilichochelewesha sio wakuu wa giza. Wakuu wa giza walikuwa bado hawawezi kuvuruga mfumo. Kwa hiyo nikwambie, maombi yako yakishindwa kujibiwa kwa haraka au kuyapokea kwa haraka, kinachovurugwa ni mfumo wa maisha yako wewe. Kwa hiyo wenye mamlaka wa kuweza kumzuia Danieli ilihitajika ufalme. Anasema falme za Uajemi ndizo zikasimama, sio wenye mamlaka, sio wa kuagiza, sio majeshi ya pepo wabaya. Falme zenyewe zikasimama kuvuruga mfumo wa Danieli, ingawa alikuwa anaomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moja ya kitu falme zinafanya ni kukuchelewesha. Rudia, kutuchelewesha. Rudia, kutuchelewesha. Usifikiri kucheleweshwa ni kanuni ya Mungu 100%. Si kila kitu cha kucheleweshwa ni kanuni ya Mungu. Adui sana sana falme, kazi yake huwa ni kuchelewesha. Zinazuia, zinakuchelewesha. Ngoja nikupe kisa kimoja. Nikupe kisa kimoja. Kuna binti moja tena ni Dodoma, alikuwa anachumbiwa, miaka ikaenda zaidi kama 35. Alipokuwa anaenda zaidi ya miaka 35, watu wanajiuliza huyu binti shida nini? Anatumika, anafanya kila kitu. Siku ambayo amepata neema ya kuchumbiwa na mchumba ametokea. Yule mchumba alikuwa muombaji sana, anamcha Bwana. Alipokubaliana naye, wamemaliza kukubaliana, akatoa mahari zikatoka, akamshukuru Yesu. Wakati amemaliza kutoa mahari, akasema twende madhabahuni kwa ajili ya kutangaza uchumba. Hata hapo huwa tunafanya, si ni kweli? Tunatangaza uchumba, unavalisha pete ya uchumba. Wakati wamefika kwenye madhabahu, watu wamepiga makofi, wamepiga vigelegele, kimefanyika kila kitu cha kufanyika. Wamekaa hapa, mchungaji ameongea mambo mengi, akawahusia. Wakati ule wanaambiwa sasa Mr. Fulani, shika mkono wa mchumba wako, mke wako mtarajiwa, umvishe pete ya uchumba kama ishara au alama ya kwamba mke wangu mtarajiwa.
Siwezi kulipangilia maneno yote.
Jamaa ameshika pete, anatakiwa kuiweka kwenye kidole.
Msogelee.
Ameishika, anataka kuweka kwenye kidole. Hii pete ilikataa kuingia. Wakati anajaribu kukandamiza kuingiza pete hii kwenye kidole, akashangaa pepo zinalipuka ndani ya yule binti. Yule binti anaanza kupiga watu, anaanza kurukaruka, anaanza kuongea. Zinasema sisi ni falme. Kwenye ukoo wao hakuna mtu ataolewa kwa pete. Kwenye ukoo wao hawawezi kuolewa na mtu wa namna hii. Wameshamuona hadi mwanaume jinsi alivyo na hatima yake mbele. Washaelewa jinsi ambavyo anamcha Bwana. Pepo zile zikavuruga, my friend. Ile kitu iliahirishwa kwa sababu binti hajitambui tena. Na haya mambo yanafanyika kama una akili timamu, si ndio? Unaulizwa, umekubali kwa hiari yako? Unasema nimekubali. Utamuuliza nani wakati pepo zimeshampagaa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu gani kilimtesa? Falme zimekamata, zimemchelewesha. Falme zinaweza zikakuchelewesha kuolewa, ukafikiri ni mpango wa Mungu. Hapana, sio mpango wa Mungu, ni falme zimekataa. Kuna wakati kwenye ukoo wako wamegoma watu kuokoka, si kwamba ni kusudi la Mungu waendelee kutookoka. Hapana, ni falme zimekataa kwenye ukoo wako. Lakini mchana wa leo Bwana ana wivu na watu wake. Ninatangaza kwa jina la Yesu leo, kila falme zilizokamata maisha yako zipate kuachilia, zipate kuachilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Falme zikamzuia Danieli. Usipojua namna ya kupambana nazo itakupa shida. Twende kitabu cha Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Nikupe mifano kadhaa uone. Falme zimezuia watu wakuu kuwa wakuu, waliotarajiwa kuwa wakuu zimewavuruga wakashindwa kuwa wakuu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Kimbia.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi na Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Karibu. Ndio. Na shetani akatuzuia. Ishitwa. Hebu sikiliza kitu cha namna hii. Paulo aliyekuwa anafanya miujiza, ana mamlaka na uwezo, anataka kwenda kwenye kanisa la Wathesalonike. Unaona hapa anaanza kwa wingi, anasema tulitaka kuja kwenu. Kwa hiyo kilichomzuia Paulo kwenda Wathesalonike, falme shetani alizuia. Na nikwambie ukweli, hakuweza kufanikiwa kwenda. Hakuweza kufanikiwa kwenda. Sikiliza sasa kilichotokea, naomba unisikilize vizuri. Paulo anaposema tulitaka kuja kwenu ni wingi, alikuwa na akina nani? Unaweza ukajiuliza. Alikuwa na watu wawili. Alikuwa namba moja anaitwa Sila. Sila. Lakini Sila ni neno la Kigiriki, lakini kwa Kiitaliano anaitwa Silwano. Ukisoma Thesalonike 1:1 utamuona Silwano pale ametajwa. Hilo ni jina moja kwenye Biblia. Sila ni Kigiriki, Kiitaliano ni Silwano. Halo? Halo? Lakini mwingine aliyekuwa na alikuwa na Timotheo. Kwa hiyo alikuwa ni kambi ya Timotheo, Silwano au Sila pamoja na Paulo mwenyewe. Maandiko yanasema Paulo hakuweza kudhubutu kwenda. Shetani amesimama akamzuia. Unajua kilichotokea? Akaona sasa kuna haka ka Timotheo bado kana mamlaka ambayo hayazuiliwi na falme. Kilichotokea, akabidi amtume Timotheo. Timotheo na akaenda kupeleka ujumbe Thesalonike. Sasa sikia, maana yake Timotheo hakwenda kufanya kilichokusudiwa na Paulo. Alo, hakufanya kilichokusudiwa na Paulo 100%. Kwa hiyo maana yake tayari kanisa la Thesalonike lilikuwa limevurugwa mfumo wake, limevurugwa kupokea alichokibeba Paulo. Kwa nini falme ziamue Timotheo apewe neema ya kwenda. Wakuu wa anga hawana mamlaka, mamlaka inashindwa, lakini kitu ambacho anaweza kupambana nacho ni falme. Na ndio maana unakuta vita ya watu wanaomjua Mungu, vita ya watu wenye maombi, vita ya watu wenye mamlaka au nafasi za utumishi fulani, wanapambana na falme. Bwana asifiwe. Na ndio maana kilichotokea, ndio maana kuna wakati wewe unafanikiwa, uchumi wako unapanda, lakini wakuhani wako unakuta unayumba. Kuna wakati tunaombea watu, unamwombea mtu anatoboa, anapasua, unamwombea wa kazi anapata kazi, unamwombea uchumi anapata uchumi mzuri, lakini wa kwako bado umeng'ang'aniwa. Unajua kitu gani kinatokea? Huyu uliyemwombea hadhibitiwi na falme, ila wewe unayeomba au unadhibitiwa na falme. Ni kitu kilichotokea. Paulo anadhibitiwa na falme akazuiliwa, lakini Timotheo akaruhusiwa akaenda. Na ndio maana ukiwa hapo, ombea watumishi wa Mungu, ombea baba yetu, ombea watumishi wa Mungu wanaosimama mbele yako, ombea watumishi wa Mungu wanaofanya huduma juu yako, ombea watumishi wa Mungu wanaoweka mikono juu yako, ombea. Kwa sababu wewe unaweza ukajidai ukaona umetoboa, umepasua, ni kweli, lakini mwenzako anachopambana nacho ni falme. Halo? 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 Kilichofanyika zilimzuia Paulo. Kwa maana falme zinaweza zikakuzuia usipate mtoto. Falme zinaweza zikakuzuia usipandishe biashara yako mtaji. Falme zinaweza zikazuia huduma yako isikue, idumae, ibaki hivi hivi, ubaki hivyo hivyo. Falme zimefanya nini? Zimeamua. Mpaka utakapojua ya kwamba hapa ninapambana na falme, na vita ya kupambana na falme kuna mapigo yake. Moja ya kitu tunatumia, tunaitumia damu ya Yesu. Namba mbili tunachotumia, tunatumia neno la Kristo ipasavyo. Lakini namba tatu, lazima uwe umejikunja kwenye maombi, umetoka kule na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Maombi, umejikunja. Pale tumetangaza maombi ya wasee 24 kwa viongozi. Sitarajii kuona kiongozi yeyote amekosa. Utaongozaje watu bila maombi? Utakuwaje mzee wa kanisa una maombi? Au kanisa unafanyaje huduma? Mzee wa kanisa una maombi, unafanyaje huduma? Na wakati mwingine kwa sababu huna maombi, falme hazitakufuatilia, utakuwa unapeta tu, unaendelea, lakini kwenye eneo la utumishi umepigwa. Utakuwaje shemasi hauna maombi? Na ndio maana Danieli baada ya kuzuiliwa ilitakiwa atumwe mtu mwenye mamlaka ya juu. Na ndio maana Biblia inasema akatumwa malaika Mikaeli ambaye ni mkuu wa jeshi la vita. Alipotumwa malaika Mikaeli mkuu wa jeshi la vita, alipokuja akapiga zile falme. Alipopiga zile falme, Gabrieli anatuma taarifa, anamwambia sikiliza, ulipoomba ulijibiwa, ila huko juu nilizuiliwa. Na ndio maana mbinguni kuna matabaka ya malaika. Kuna somo linaitwa viumbe wa mbinguni. Malaika Mikaeli, malaika wa jeshi la vita. Malaika Gabriel ni mtoa taarifa, ni waziri wa habari. Lakini pia kuna maserafi. Maserafi ni malaika wenye sifa ya kusifu, kuinua utukufu, kuinua kiti. Kuna makerubi, kazi yao ni kupamba kiti cha enzi. Hao ni malaika. Lakini pia kuna wazee 24 ni malaika. Hao ni viumbe wa mbinguni wenye system zao, wenye mifumo yao. Lakini pia ukitoka hapo kuna wazee wanne wenye uhai ambao wanafananishwa na pembe nne za dunia, wenyewe wako kila mahala. Na ndio maana unapokuwa unapambana na falme, kuna wakati unaita mamlaka ya kimbingu, kuna wakati unathibitisha mamlaka ya kimbinguni. Na ndio maana Yesu aliwafundisha wanafunzi, mnaposali kwenye Mathayo 6:9 akamwambia mnaposali salini hivi. Mathayo 6:9. Niwaeleze hii swala ya baba yetu kwanza uelewe maana yake nini tunapozungumzia habari ya falme. Kuna mtu ananielewa hapa? Haleluya. Amen. Masomo magumu. Mathayo 6:9.
Mathayo 6:9 Biblia inasema, basi ninyi salini hivi.
Yesu alijua hawa watu watapambana na vitu vigumu, akatoa mwongozo wa sala. Hii sala ukiangalia kwa kawaida, umetoka Roman, umetoka KKT, umetoka Moravian, umetoka AIC, umetoka wapi, unaichukulia tu kawaida, lakini kuna kitu nataka nikuonyeshe Weza kuwa na mamlaka ya kupambana na falme. Endelea, anasema mnaposali salini hivi
Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe.
Jina lako litukuzwe. Baba yetu uliye mbinguni maana yake ni unatambua mamlaka, ufalme wa mbinguni. Jina lako litukuzwe maana yake unamsifu yeye aliye juu ya vyote. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Yuda, usielewe. Kitabu cha Yuda ukisoma kina sura moja, utaona Musa amekufa. Alipokufa mwili wake ukaanza kutafutwa na falme fulani kusudi zimchukue. Bwana asifiwe. Tafutie hiyo andiko. Walipokuwa wanapambana, akatokea malaika Mikaeli. Na hapa nataka nikuonyeshe kwamba wewe ni mtu wa namna gani ukiwa duniani. Yaani wewe ukiwa duniani ni jitu la mbinguni. Unaposikia mtu anajiita majitu ya mbinguni, wewe ukijitambua ndio jitu la mbinguni. Malaika Mikaeli aliposhuka apambane kusudi kuzuia mwili wa Musa kuchukuliwa. Maandiko yanasema malaika hakuweza, malaika Mikaeli hakuweza kutoboa. Unajua kilichofanyika? Malaika Mikaeli alijua hii sala. Akasema, hii ngoma siwezi kuifanya nikiwa hapa duniani kwa sasa. Sasa hii mpaka nihitaji mamlaka iliyoko juu. Akasema sasa Bwana nakukemea. Ushawahi kujiuliza kwa nini? Yaani malaika Mikaeli akaona nini ya kupambana na falme, no. Ngoja nitafute mamlaka iliyoko juu. Akasema Bwana nakukemea. Yuda alikuwa anaandika vitu vilivyokwisha kupita. Narudia tena, watu wenye mamlaka ya kuvunja falme, kuharibu kazi za falme hapa duniani ni mimi na wewe. Tuendelee kwenye hiyo sala. Endelea. Wewe unatafuta utaipata sasa hivi. Yuda hiyo. Ngapi? Yuda 1:9. Anasemaje? Mpe huyu asome, wewe baki pale pale.
Yuda 1 mstari wa 9 Biblia inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi
Vita yetu sio damu ya nyama, kushindana kwetu sio damu ya nyama. Kwa hiyo huyu malaika Mikaeli anashindana na falme Ibilisi, shetani mwenyewe.
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Kuna mambo mengi hapa. Moja ya jambo hii ilikuwa ni mamlaka. Huyu mtu amefungwa. Unajua kufungwa kwake kwamba kumshtaki kwa kosa, kwa sababu Musa kuna mahali alizingua, si mnakumbuka? Kwa hiyo kufungwa kwake kulikuwa na kifungo halali, na ndio maana kuna watu hapa wana kifungo halali. Kuna vifungo aina mbili, kuna vifungo halali na visivyo halali. Kuna kifungo unaweza ukaingia ulipokuwa binti ukajichanganya ukatenda dhambi fulani. Ile dhambi ni kweli ulisamehewa, lakini kuna aina ya kifungo bado kipo. Kipo. Musa anaingia mbinguni, tuna uhakika. Uhakika unautoa wapi? Yesu aliwahi kutokewa na Musa na Elia, alitoka mbinguni. Kwa hiyo pamoja na mistake yake Musa amesamehewa, ameenda mbinguni, lakini mwili wake umeng'ang'aniwa na malaika Mikaeli anasema siwezi kumshtaki huyu. Hii inahitajika ni mamlaka iliyoko juu ipambane na falme ya Ibilisi. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa lazima uwe na uweza, mamlaka. My friend, sikia hivi, maombi sio ishu ya kubembeleza kanisa. Na Mungu atusaidie, siku si nyingi baada ya semina tutangaze siku tatu kavu. Tumuite Yesu. Yaani maombi sio, yaani maombi sio jambo la kubembeleza kanisa. Maombi ni jambo la lazima kila anayetaka kushinda. Endelea, endelea, anza hapo, anza hapo, tuende kasi. Yangu imeisha.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yes, hapo ufalme wako uje. Tuseme wote ufalme wako.
Uje.
1 2 3, tuseme.
Ufalme wako uje.
Endelea, anasema tena, mapenzi yako wewe
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni. Tunaishia hapa leo. Kaa, ngoja nikwambie. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Sikiliza, ufalme wa Mungu unathibitishwa duniani, unashuka duniani kufanya kazi kama ilivyo huko mbinguni. Watumishi wa Mungu waliyemjua Yesu.
Na ndio maana ukiingia kwenye maombi, moja ya ombi, omba, mwambie Bwana, ninatamani nibebe ufalme wako. Na ndio maana sikia, kwenye kanisa inawezekana mnafanya huduma kienyeji. Ngoja niwaambie. Waimbaji, Bwana asifiwe. Mwimbaji unaposimama hapa, nisikilize vizuri. Unaposimama hapa, mbingu kinachotegemewa kwako ni kufanya ufalme wa Mungu ushuke. Sio, unanielewa? Yaani mbingu zinategemea Severa akishika maiki afikie kiwango ambacho ufalme wa Mungu umeshuka hapa. Na ufalme wa Mungu unashuka kwa nguvu za Mungu. Jeshi la mbinguni linashuka hapa. Halo? Halo? Linashuka hapa jeshi. Na ndio maana anasema ufalme wako uje. Nani anasema? Ni sisi wanadamu tunataka ufalme wa Mungu ushuke, kwa sababu akishuka Yesu hakuna pepo litakaa. Akishuka Yesu wagonjwa wanapona. Akishuka Yesu watu wanainuliwa. Akishuka Yesu ndoa za watu zinaponywa. Akishuka Yesu watu wanapata kazi. Akishuka Yesu. Kwa hiyo unaposimama hapa ujue kwamba unatakiwa uwakilishe mbingu na uhakikishe ufalme wa mbinguni umeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Unapohubiri maana yake nguvu ya Mungu, ufalme wa Mungu umeshuka kwenye mioyo, kwenye akili, kwenye kila eneo, ufalme wa Mungu umepita, umeshuka. Na ndio maana unapoomba sema hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie duniani kama mbinguni. Kwa maana nyingine, sisi ndio tumepewa mamlaka hapa duniani ya kuangusha falme na mamlaka, kwa sababu ndani yetu tukienda mbele za Bwana kwenye kiwango fulani, kwenye dimension fulani, tunabeba mamlaka na falme. Shida yetu tunaomba tunaishia juu juu, hatutweki mpaka kilindini, hatupeleki mpaka huko. Kuwa muombaji ombaji sio shida. Shida wewe unaomba mpaka kilindini. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Petro ndo anaambiwa kwako wewe utalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitashinda? Kwa nini sio wengine? Kwa sababu Petro alimjua Yesu kwa undani. Alipoulizwa, jamani, nyie mnanijua mimi ni nani? Wakatoa macho. Petro akakimbia kwenye notebook ya mbinguni, akadukua lile jina. Roho Mtakatifu akampa jina. Alipompa jina akamwambia, najua wewe ni nani? Kristo mwana wa Mungu. Alipomwambia Yesu akashtuka, huyu mwamba ameelewaje? Kwa sababu gani? Ukielewa siri za mbinguni unabeba mamlaka ya mbinguni, na ukibeba mamlaka ya mbinguni hawezi kupepetwa kama ngano. Ukibeba mamlaka ya mbinguni malango ya kuzimu hayatakushinda. Umebeba nini? Mamlaka ya mbinguni. Sasa kuna wakati ambapo hata tukiwaambia kanisa liombe, wanakuja hapa wanatoa macho, wanaangalia muendeshaji. Wewe niwaambie, hujaelewa. Inatakiwa ufike hapa uzame mpaka vilindini, kiasi kwamba unapotoka unatoka na mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Uwezo wa kifalme ukiwa juu yako, hakuna falme zozote zitakazo kuzuia. Uwezo wa kifalme ukiwa juu yako, hakuna atakaye kusumbua. Kwa nini? Uwezo wa kifalme upo juu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Rabasakaya. Kuna vipengele vya kujifunza. Kuna maeneo ukiwa umesimama hivyo hivyo, nataka nikwambie, kuna maeneo ambayo Yesu anayalinda, lakini maeneo hayo hayo shetani anayawinda sana. Vita ya adui huwa inafanyika kwenye maeneo kadha wa kadha. Nisikilize kwa utulivu hapo hapo uliposimama. Uliposimama. Moja ya eneo ambalo hii shetani analiwinda watumishi wa Mungu, ambayo shetani anafanya vita na kufanya vifungo, ni kwenye akili. Akili na ufahamu. Nimekuwa nikifundisha kwa habari ya akili. Akili sio lazima uwe umeishia darasa la saba. Unaweza ukawa na profesa na degree na PhD, lakini ufahamu wako umefungwa. Shetani anashughulika sana na akili. Jambo la pili ambalo shetani anatuma vifungo na anafanya vita ni kwenye moyo. Tunaposema moyo, maana yake nafsi. Ndio maana utawakuta watu wako kanisani wana uchungu, wana majeraha ya zamani. Ni nini kinachotokea? Vita imefanyika kwenye moyo, kwa sababu kuna silaha inaitwa maneno, inachoma kwenye moyo, inaharibu. Unaweza ukakuta ni kanisa lipo EAGT Usuruga, lakini mioyo ya watu ina majeraha mengi kwa aina ya silaha za maneno zinazotumwa kwao kila siku. Moyo. Namba tatu, kinachoshughulikiwa ni roho.
Roho yako, vita yako inafanyika roho. Falme na mamlaka, falme na mamlaka zimezuia wengi, zimewarudisha wengi kwenye majeraha. Falme zimewarudisha wengi kwenye umaskini, zimewafanya kuwa watumwa. Ni kweli ameokoka na nena kwa lugha, lakini mbona sisogei? Mfumo wako wa maisha umekamatwa na falme. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwanao, mchana wa leo umenifundisha kwa habari ya falme, kwa habari ya vita ya rohoni na habari ya falme. He Bwana Yesu, wewe ni mfalme tena wa wafalme ulioko juu yako, hakuna ufalme wa kukushinda katika jina la Yesu. Ninakuja kwako, kila mamlaka za falme za giza, falme za giza, falme za giza, falme za ibilisi, falme za shetani hazina mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila falme zilizokamata maisha yangu, kila falme zilizokamata mfumo wa maisha ninaoishi katika jina la Yesu, hizo falme ninaziangusha, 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 ninaziangusha hizo falme, ninaziangusha, zikaachie maisha yangu, zikaachie uchumi wangu, zikaachie afya, ninaziangusha, ninaziangusha, ninaziangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kuangusha hizo falme, anza kuangusha hizo falme, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuangusha hizo falme. Kuna watu wamezuiliwa maombi yao, sio kwamba Mungu